Tunashughulikia kazi za uhandisi mitambo pamoja na umeme. Katika uhandisi mitambo pamoja na umeme, kwenye umeme kuna mota ambayo iliungua, lakini katika mitambo pampu iliungua pamoja na shafti ikawa imepinda. Kwa hiyo katika hivyo tumeamua kufungua hizo pampu zote na kuweza kutengeneza shafti mpya zingine ili kusudi tuzialign na kuweza kuziweka. Kwa hiyo kwa matarajio mazuri, moja shafti tunaitengeneza ipo, tutakwenda tutaiona iko kwenye kiwanda kule ndani inatengenezwa, na nyingine tuko tunaendelea kuibomoa ili kusudi kuweza kuitengeneza.
Kwa pampu zote mbili maana zitatengemaa.
Zote zitatengemaa. Ndio.
Na maana yake kwamba kama issue ilikuwa ni shaft kupinda, tuna uhakika sasa hivi kwamba tukishaitengeneza sasa hivi ile kuharibika mara kwa mara pengine itafanya
Haitokuwepo tena.
Yes.
Ndio.
Na mhandisi, mmenunua pampu mpya, si ndio? Tumeagiza pampu mpya.
Ndio, tumeagiza pampu mpya. Ndio.
Inaingia tarehe ngapi?
Tarehe 31.
Ndio inatoka kiwandani.
Inatoka kiwandani.
Kwa wapi, UK au wapi?
Ni Ujerumani.
Ujerumani.
Tumechukua ile type ya KSB.
Okay. Kwa hiyo tuseme baada ya tarehe 31 hapo wiki moja mbili itakuwa na pampu mpya ishawasili hapo.
Yeah, kwa sababu tulichukua option ya freight. Tofauti na meli. Meli ilikuwa inatumia muda mrefu, kwa hiyo tulienda kwenye option ya ndege.
Ya ndege.
Ndio.
Kwa hiyo hakika ni kwamba pampu mpya inakuja haraka pia.
Ndio, ndio.
Tumekuwa na changamoto ya maji Monduli kwa muda sasa kwa sababu ya pampu ambazo ziko stationed kule Ngaramtoni ya Arumeru ambazo ndizo zinazoleta maji kwenye mji wa Monduli. Na kwa bahati mbaya pampu hizi zimekuwa ni pampu kongwe za siku nyingi kidogo. Na ndio maana kwa siku za usoni hapa imekuwa ikiharibika, inakuja inatengenezwa, inatengemaa kidogo, inaharibika tena. Kwa na mimi mwenyewe nimelazimika kuja huku ili kuja kuangalia ni kitu gani kinachoendelea kwenye hizi pampu zetu mbili. Kama ambavyo mmejionea, pampu ziko zinatengenezwa na watu wako kazini, hakuna kulala jana na leo, na tunaamini mpaka kufikia kesho pengine tutakuwa tuko tayari sasa kwenda kuzifunga kule site Ngaramtoni. Lakini kubwa ambalo tunataka tuambie wana Monduli, kuwatia moyo, ni kwamba tayari serikali tulishafanya mawasiliano na serikali kuu kwa maana ya wizara ya maji kupitia wakala, na tayari imeshaagizwa pampu mpya nchini Ujerumani na ambayo delivery yake itakuwa ni tarehe 31 mwezi huu ndio inatoka kiwandani. Itakuwa na ndege kuja Tanzania, kwa pengine mpaka kufikia wiki ya kwanza, wiki ya pili ya mwezi wa 9 tutakuwa tayari tumeshafunga pampu mpya kule Ngaramtoni, na hizi mbili za zamani zitakuwa zinasimama kama standby ili ikitokea changamoto yoyote basi tusiwe tena tunapata hii shida ambayo tumekuwa tukutana nayo ya mkwamo wa maji kwenye mji wetu wa Monduli. Kwa ndani watie moyo wananchi wa Monduli, na tunatambua kwamba maji ni hitaji muhimu, na ndio maana mimi mwenyewe nimekuja kwa miguu yangu kuja kujionea, kuangalia ni kitu gani kinachoendelea hapa Technical College ya Arusha, kwa maana ya matengenezo ya pampu hizi za maji ambazo zinasukuma maji kuja Monduli mjini kutoka Arumeru. Kwa hiyo niwatie moyo wana Monduli na kuhakikishia kwamba pamoja na kwamba wanapitia changamoto kubwa ya maji, lakini kwa siku zijazo pengine tatizo hili litakuwa historia, na hususan baada ya pampu mpya kuwasili.